Yeah, track yangu mpya inaitwa Rafiki. Imetoka ina kama siku 3 saizi, na namshukuru Mungu kwa mapokezi mazuri ambayo nimepewa na Watanzania wenzangu, au sio bana? Imetoka audio pamoja na video, na video iko kwenye kila TV station, audio iko kwenye kila radio station, lakini pia video iko YouTube, au sio? Kwenye account yangu Izzo Bizness, au sio? Ukiingia ukisearch Rafiki Izzo Bizness inakuja video pale. Na audio amefanya Ngwesa, ameshirikiana na Dupi kidogo, kuna vitu ameongeza wa Uprise Music, lakini video amedirect Nick Diesel kutoka Focus Film. Na Rafiki ni ngoma kama zilivyo ngoma nyingine, lakini ni solo project kwa sababu kwa muda kidogo nilisimama, nilikuwa nafanya project za group The Amazing, mimi pamoja na Bella Music, lakini hii ni project yangu kama solo project kabisa kutoka kwangu Izzo Bizness.
Ayo TV exclusive.
Na nilichoimba ni content kuhusu marafiki, au sio? Kwamba kumekuwa kuna malalamiko mengi ama lawama nyingi kwa kila mtu ambaye nilikuwa nakutana naye, washikaji zangu, hata marafiki tu, mashabiki wa kawaida na nini. Na kitu kikubwa kwamba ilikuwa kwamba marafiki ni watu ambao watu wengi wamekuwa yani kuna watu wanawaamini, lakini end of the day mtu anakuja anaishia kwenye kudanganywa, au sio? Kwa hiyo inakuwa ngumu mtu kuamini kwamba yupi ni rafiki wa kweli kwako. So mi kama msanii, na moja ya kazi yangu ni kuelimisha na kuburudisha, na nilikuwa natafuta angle ya kuja na solo project ambayo itakuwa na nguvu kidogo, content ambayo inaweza ikamgusa kila mtu. Nikaona nikizungumzia kuhusu marafiki, ni swala ambalo haliepukiki, au sio? Kwa jinsia, kwa umri, haijalishi, ni kila mtu ana marafiki, au sio? So kuanzia recording, yani audio, niliona nije na beat tofauti kabisa, tofauti na beat ambazo zina trend kwa wakati huu, au sio? Ambazo nyimbo nyingi labda niseme za mainstream au muziki hauna nafasi hiyo.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo niliona nijitenge kidogo, sikutaka nirudi kwenye trend ambayo ndo ipo saizi kwamba zile beats na nini. Nikaona nisogee kidogo kwa sababu nimerudi kama solo na ni muda mrefu sijafanya kama solo project. So nimefanya beat ya hip hop kabisa na nahisi imeendana na content ama idea, au sio? Kikubwa ambacho nimeongelea ni kwamba yupi rafiki bora, au sio? Kwa sababu kuna watu wengi unawagundua kipindi, mara nyingi marafiki wa kweli unaweza kugundua kipindi uko kwenye matatizo, yani niseme kuna ups and down, au sio? Kipindi kuna kuwaga na matatizo, inategemea iwe kiuchumi, magonjwa, au sio? Ni vitu ambavyo hatuishi, lakini tunaongelea tu kama binadamu. Ndipo kipindi ambacho watu wengi huwaga pale huwa wanakimbia, na mtu ambaye anabaki na wewe kwenye misukosuko yote hiyo katika maisha, mara nyingi tunaamini ndo rafiki bora, au sio? So ni kama ujumbe pia kwa wale ambao wanajihisi kabisa sio marafiki bora, ni watu tu ambao wanakuja kipindi kuna good time, kipindi kuna hali nzuri tu, unajua zile kipindi maisha yamenyoka kabisa, hakuna magonjwa, hakuna shida. Kwa wale ambao wanafuata hizo zama kidogo, kwa huu wimbo na ujumbe ambao upo humu ndani, ni watajaribu kujirekebisha na kuona kabisa kwamba kumbe rafiki bora hataki kuwa hivi, rafiki bora inabidi awe kwenye nyakati zote, au sio? Na hata kwenye kuamini pia, kwa sababu tunaweza tukawa tunafanya kazi, wewe ni rafiki yangu, nikakwambia bwana, nikaamini kwenye wazo fulani, ukaniambia kwamba haiwezekani. Rafiki bora ni mtu ambaye anaamini, yani kila hata yani anaamini tu kwenye chanya, hana wazo la kuamini kwenye hasi, yani kwamba hii haiwezekani. Kwa jambo lolote ambalo unaweza kumwambia rafiki yako kwamba baba, mimi najaribu labda nataka ninunue ndege, au sio? Hawezi akaanza hawezi bana wewe, au sio? Haiwezekani. Hapana, rafiki bora anaweza kusema inawezekana, kwa sababu mbona kuna watu wameweza, iweje sisi tushindwe, au sio? Kwa hiyo kuna mengi ambayo nimeongelea na nahisi imetoka elimu tosha kabisa kuhusu yupi ni rafiki bora.
Niweze kuwajua yupi real, yupi fake, niweze kutambua yani yupi haina kwere, yupi anazingua. Na kwa hili dundo tu najua washajijua, nakamua ile KGWM. Watoto wa kiume tabia za kidem, kung'ata kupuliza yani kila sehemu. Dumi la kuwili ndo lao nickname is the shame, na washangaa ga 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 damn. Yupi rafiki kwenye shida, kwenye raha, zama zote yeye atakaa. Yupi rafiki hawezi kudanganya, hamini kwenye hasi, anaamini kwenye chanya. Yupi rafiki kwenye shida, kwenye raha, zama zote yeye atakaa. Yupi rafiki hawezi kudanganya, hamini kwenye hasi, anaamini kwenye chanya.
Kwenye shida, kwenye raha ni balaa, rafiki kweli atakaa. Kwenye matatizo, shida na dhiki, akimbii kama motoka. Kwenye shida, kwenye raha ni balaa, rafiki kweli atakaa.